Tukizungumzia majumba au ndoa, tunaona ni watu wawili waliooana kwa malengo ya kustarehe, lakini hatufikirii kuwa nyumba au mke na mume ni msingi wa mustakbal wa umma, kwamba mke na mume wale wasipoishi kama vile Qur'ani na Sunna inavyotaka, inaweza ikazaa watoto wala sio kwa muda mrefu, miaka 20 wakaleta vijana 7 au 8, labda wakaja wakawa waharibifu mufsidun katika hii ardhi. Hal pale tunapowaozesha huyu mke na mume msikitini, na watu wamevaa vizuri, na watu wanakula halwa na wanakwenda katika limatul arus, je, huwa yapo mawazo hayo ya kwamba hawa watu wawili waoana leo, baada ya miaka 20 watakuja tufaidisha ama watakuja kutudhuru? Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake ya kuishi na wake zake katuwekea mwangaza wa kuwa jamii zetu za Kiislamu zatakiwa ziwe vipi mustakbalan. Tukifeli kwenye ndoa, tukifeli kwenye maisha ya mke na mume, mujue tumefeli kwenye malezi. Tukifeli kwenye malezi ya watoto wetu, mujue tumefeli katika mustakbal. Leo munapoona mujtama, watoto wamepotea, watoto wameharibika, ufisadi umeenea, uchafu unafanyika kila aina, msitafute sababu. Moja katika sababu kubwa ni kwa sababu walipita kwenye stage hawakupata malezi yanayotakiwa, kwa sababu wazazi wawili waliobebeshwa majukumu ya hawa malezi hawakujua kuishi ndani ya nyumba kwa namna ambayo wanaweza kuwalea watoto hawa wakawa ni wenye kujenga mustakbal wa umma. Hatimaye ndio tukaona mapungufu katika mujtama.